Serikali ya mtaa limetushinda, tukaanza mazungumzo naye, tufanyeni hivi, wakati ni msingi ule ulikuwa haupo, ukawekwa msingi, tukamwita na mtendaji wa kata alikuwepo, mtendaji wa mtaa
Wakati ukuta hujafika hivi
Haujajengwa.
Haujajengwa kabisa, ulikuwa ni msingi. Tukasema hapa pasiendelee, lakini na barabara ikawa limefungwa hivyo hivyo, linaendelea kujengwa mpaka leo hii. Nini maana ya kusema tumeshindwa? Hiyo sasa tumekataa, ila mtu anaendelea kujenga, tutafika wapi?
Kwa kweli huyu baba ametunyanyasa na ametudhalilisha, kwa sababu wenyewe tulitafuta hela kufanyaje, tulihangaikia ili tujenge hapa. Mimi nilikuja kukutana naye hapa, alisema yeye atajenga kwa ubabe na atatuziba mpaka kule, kwa sababu hapa sisi sio wenyeji wake. Mwenyeji ni yeye na ile eneo lote ni la kwake, hahitaji jirani wa kumfika kwenye mapaja. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa. Kila siku ninatumia nauli kuja huku. Natumia nauli, ninahangaika, kunahangaikia 100 200 100 200, ile 100 200 ilete huku niwajengee watoto waweze kuishi. Lakini mtu anakuja na kuziba kwa kutumia ubabe, kwa ukoloni. Kwa hiyo naathirika, kwanza natumia gharama kubwa nije huku nifanyeje, alafu unafika huku yeye anakujibu anavyojisikia. Anakwambia hakuna hata serikali ya kuweza kubomoa ukuta.
Ukikuta kama umejenga hapa maeneo unahamishwa. Mwenyewe anasema utoke au akulipe pesa. Kama usipokulipa pesa utatoka hata bila kutolewa pesa, utaondoka. Tunaishukuru sana serikali kwa kutusaidia. Tunatoa shukrani sana.
Huu mgogoro umenichukulia muda mrefu sana ambao nashindwa kutafuta kipato cha familia yangu, mpaka inafikia hatua vitu vingine vinadaiwa ambavyo ni vya kifamilia unashindwa kuvitekeleza, unakuja kuangalia swala la tukio kama hili. Sio kwamba na mshahara naolipo, hapana. Mimi nategemea kazi yangu ya bodaboda ili niweze kuingiza kipato 200, 300 na nifanye mambo mengine yanayotokea kwenye familia yangu. Kwa hiyo hili swala limeniumiza kiasi fulani, japokuwa sina uwezo wa kulipa kile kitu kilichotokea kwenye hili swala. Nashukuru kwa hili lililofanyika hili leo, kidogo limenipa faraja kwenye moyo wangu, nimeridhika.
Na kilichotuleta hapa sio huyu bwana. Tumeletwa na kelele za watu ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza hataki kusikia kelele zao. Anachotaka ni kila mwanakahama awe na tabasamu kutokana na huduma ambayo sisi viongozi wa serikali ngazi ya wilaya mpaka mtaani mpaka kijijini tunaitoa kwenu. Sasa kama serikali ya kijiji leo inadharauliwa, kesho mkuu wa wilaya kwa nini asidharauliwe? Kwa sababu hii ni serikali yangu. Onyo kwa mwekezaji yoyote, kwa mtu yoyote mwenye fedha, kufuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mambo yote, lakini hususan katika masuala haya ya ardhi. Kahama tunakaribisha wawekezaji, lakini mnapokuja halmashauri ipo. Unataka kujenga nyumba, nenda halmashauri. Unataka kujenga ukuta, nenda halmashauri upate kibali cha ujenzi. Watakapokuja hapa watakupimia kama eneo lako halijapimwa. Kama limepimwa, watakuonyesha mipaka kati yako wewe na mtu mwingine, ili kuepuka migogoro ambayo inatengeneza chuki hasa kwa wasionacho. Na mimi niwaombe, endeleeni kushikamana na serikali yenu.